Mwanafamilia wa Khamsa TV, mimi nakupenda na nakujali, na ndio maana nakuletea kila zile ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani, hasa kipindi hiki ambacho dirisha la usajili liko wazi. Ungana nami Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Hakikisha umesubscribe, wajanja wote wamesubscribe na wamebonyeza alama ya kengele, na ndio maana hawapitwi na chochote ambacho nawaletea hapa. Sasa ulimuona Saido Ntibazonkiza akiicheza mechi dhidi ya APR katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini kabla ya michuano ya Kombe la Mapinduzi hukumuona kabisa katika mechi kadhaa. Bila shaka umesikia mambo mengi Saido Ntibazonkiza na klabu ya Simba wakisuguana kuhusu swala la mkataba mpya. Uongozi ulikuwa unaona kama vile wampe mkataba mwaka mmoja, lakini mchezaji alikuwa hataki, anataka mkataba wa miaka miwili. Sasa ukweli kuhusiana na issue ya Saido, mimi ni mfuatiliaji wa hili kiundani. Kuna vyanzo vyangu ambavyo vimenipa taarifa kuhusiana na Saido amekwisha kubaliana na klabu ya Simba, lakini pia wakati huo huo mimi sitaki kukisema chanzo changu ambacho kinatoka katika klabu ya Simba mle ndani. Sitaki kizungumze na kijulikane kama ambavyo huwa kimekuwa kikinipa updates. Sasa taarifa hii pia mwenzangu Abisai Steven, mwanafamilia mwenzangu wa familia ya waandishi wa habari za michezo, anafanya kazi pale East Africa TV na East Africa Radio, ni mbosi wa idara ya michezo, yani ni mkuu wa idara ya michezo pale katika vituo hivi ambavyo nimekutajia. Abisai Steven nimezungumza naye vitu vingi sana usiku wa jana, naye pia ana vyanzo vyake. Sasa ili tupate information nyingi zaidi, hebu tumsikilize Abisai Steven. Yeye amefuatilia sana issue hii ya Saido Ntibazonkiza na tumekuwa tukiona akiposti updates nyingi katika ukurasa wake wa Instagram wa Abisai Steven. Bila shaka umekuwa ukiona pia posti hizi. Sasa nimemuuliza vitu vingi kuhusiana na taarifa hizi za usajili na aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na klabu ya Simba, lakini pia hata klabu ya Yanga na swala la Crispin Ngushi. Bila shaka utahitaji kulifahamu hili. Abisai Steven huwa anapenda kujiita Kachero. Katika ishu hizi za kiusajili kuna taarifa zake huwa za kikachero. Kachero bana, mambo vipi kaka?
Naam, naam. Niko poa, niko poa.
Sasa nimekupigia tuzungumzie kuhusiana na ishu hii ya Saido Ntibazonkiza, japo kuna mambo mengine ambayo tutazungumza kuhusiana na usajili. Ishu ya Saido vipi? Tumemwona pia akicheza kwenye mechi dhidi ya APR, michuano ya Mapinduzi huko Zanzibar.
Kocha Benchikha amependekeza Saidi Abasi kuendelea na Simba. Amevutiwa na namna ambavyo anajituma na uwezo wake uwanjani, lakini unakumbuka mwaka jana Disemba ile alisajiliwa na Simba kutoka Geita, alisajili kandarasi ya mwaka mmoja na miezi 6. Sasa kuna muda wa miezi 6 ambaki kwenye mkataba, Simba alikuwa kwenye mazungumzo. Kwa hiyo Simba katika kutii takwa la kocha wakasema wako tayari kumuongezea ili ubaki mwaka mmoja kwenye mkataba. Lakini mchezaji akawa anatamani uwe zaidi miaka miwili. Kwa hiyo huo utofauti wa mawazo ukawafanya wewe kuna futani kuvute kidogo, jambo lilopelekea mchezaji kuanza kufanya vitu vingine na kuanza concentrate na hiyo issue ya mkataba mpaka kieleweke. Kwa hiyo kwa sasa hawajamalizana, lakini wamefikia eneo zuri. Kwa hiyo ndio maana michezo ya mwanzoni ya kwenye Mapinduzi yakuwa yanatumika, kulikuwa kuna kama hiyo mtani kuvute fulani, lakini kwa leo ameanza game dhidi ya APR ya Rwanda na amevaa bezi ya nahodha, anaongoza kikosi cha Simba uwanjani.
Na Saido kuhusiana na maslahi alitaka alipwe zaidi ya yale aliyokuwa akilipwa, ama maslahi haikuwa tatizo?
Haya maslahi yalikuwa yanazungumzwa sana, ishi kwa yanazungumzwa sana kwa urefu wa mkataba ndio ilikuwa yanazungumzwa sana. Unajua na yeye ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa. Mwezi wa 5 mwaka huu atatimiza miaka 37. Kwa hiyo anaangalia sehemu ambayo anaweza akapumzika vizuri, kuendelea kucheza bila presha sana ya kuanza kuondoka kwenye timu. Naweza nikasema ndo kwenye ile michezo yake ya kumalizia mpira wake. Kwa hiyo alikuwa anatamani aendelee kubaki Msimbazi, akiamini kwa miaka miwili mbele huenda kama sio kustaafu Tanzania, basi atakuwa amepiga hatua kwa kucheza klabu kama Simba kwa umri huo.
Lakini Kachero, hebu tuambie kuhusiana na hili la panga ambalo litapita Msimbazi. Kuna baadhi ambao tayari umekwisha anza kuwajua huko.
Ugumu sasa hivi unaokuja ni kwamba wachezaji wana mikataba.
Na wengine mikataba bado mibichi kabisa. Kwa hiyo kuna ugumu wa mazungumzo. Kuna wengine ambao wanasema wapewe fedha waondoke, ikiwemo kina Kapama, lakini kuna wale ambao timu inawazungumza wapate timu nyingine watamalizana baadaye, lakini kuna wale ambao wanataka kuwatoa kwa mkopo. Mfano Abdalla Hamisi kiungo wa kati, kikosi kime wanaulizia wasichana kumtaka kwa mkopo. Kwa sababu kuna ripoti kwamba mwalimu naye anatamani kupata kiungo mkabaji mwingine kutoka Chad yule Basa Ngona, kwa hiyo Eric yule. Kwa hiyo wanaandaa njia namna gani mchezaji mwingine akija anaweza kupata nafasi ili kuangalia idadi ya wachezaji ambao watakuwa kwenye timu. Kwa hiyo imekuwa kuna ugumu huo, hamna ambao tayari wameachana nao, ila wanatamani kufanya hivyo. Ndio maana unaona bado maingizo wanaingia taratibu, na wengi wanaingia ni wale wachezaji wazao.
Alitajwa kwamba Miquissone naye alitaka kutolewa kwa mkopo akagoma. Ikoje hii?
Ni kweli japo uongozi una imani naye, mwalimu alisema bado kwa sasa anaweza sio msaada, lakini uongozi umesema abaki apewe muda kwa sababu anamjua anaweza akarudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo hilo ndilo ninalojua kuhusu Miquissone.
Kwa hiyo Benchikha alikuwa hamtaki Miquissone pia.
Alisema fitness yake bado haiwezi kumsaidia kwa sasa.
Na vipi huyo kiungo ambaye anatoka Chadi ambaye umemtaja hapo, unaweza ukamuelezeaje?
Ni kiungo mzuri, nimemwona ni kiungo mzuri, miaka 26. Eric Bassogog ana uwezo mkubwa sana wa kuhold nafasi ya kila kiungo mkabaji. Sifa yake mkubwa ni kuwa matumizi ya nguvu na kufanya zile interception, sifa yake kubwa. Lakini pia ni mzuri kwenye kukaa uwanjani muda mrefu, kwa maana kujua ile passing yake ya kuconnect kutoka hapo kwenda kwa viungo wenzake imekuwa nzuri. Ni tunasema wale ball winner ni viungo ambao wanapenda sana kukaba na kuwini mipira, viungo ambao kwa Simba wanaye Kanuti, wanaye Mzamiru, lakini huyu sifa yake tofauti kwamba anaweza kukaa eneo moja kwa muda mrefu, ile sifa ya kuwa holding midfielder. Kwa hiyo ni kiungo kutoka timu ya taifa ya Chad na anacheza Tuareg ya kule nchini Morocco.
Labda watajie jina waweze kufahamu watu.
Eric Mbassongo.
Okay, na kwa maingizo mapya limetajwa jina la Michael Charamba, bila shaka umelisikia hilo.
Mchezaji ambaye namuona anacheza mechi ya Mapinduzi Simba dhidi ya KVZ, lakini hivi karibuni tu aliongeza kandarasi na timu yake ya Chicken Inn ya kule Zimbabwe, kwamba kwa sababu msimu uliopita alimaliza vizuri, alifunga goli 10, lakini 2022 hakuwa msimu mzuri, aliumia muda mrefu sana. Kwa hiyo aliongeza mkataba na alisema anatamani safari ibebe timu mgongoni, kwa sababu alisaidia timu kushika nafasi ya 7 msimu uliopita. Kwa hiyo ghafla tu nimekuja kumuona kwenye kikosi cha Simba. Nadhani wachezaji ambao wanatazamia kuona kama wana kitu. Tumeona tumezoea kusikia Mapinduzi wanatoa nafasi kwa wachezaji kuona kama wana kitu kabla ya kuwasajili, kama ambavyo walifanya kwa Tadeo Lwanga misimu miwili iliyopita.
Na unafikiri atakuwa na msaada kwenye klabu ya Simba, na kama inavyosemwa kwamba atakwenda kumweka benchi Chama?
Yeye kidogo sijamtazama kwa kumfaidi, kwa sababu ligi ya Zimbabwe kwangu imekuwa sio mtu ambaye nimeifuatilia sana, lakini kwa dakika chache nilizomuona hazitoshi kumchambua, hazitoshi kusema kwamba mbadala wa Chama ama vipi.
Na vipi kuhusu taarifa za Chama, umepata chochote?
Hapana, nimeacha taarifa ambayo ilikuwa naeleza jana kwamba timu ingekaa na kamati ya nidhamu kuzungumza na Chama kwa njia ya kupitia mtandao Skype, lakini sikupata taarifa ya ziada. Sidhani kama ni jambo muhimu sana kwa Simba kulifanya kwa sasa kwa ustawi wa mchezaji, sababu uko kwenye kambi ya national team, anawaza AFCON tena. Wakizungumza naye ikitokea wakimbaini anakosa, wakamwambia wamemsimamisha, huenda atamchanganya kidogo. Kwa nadhani atafuta muda mzuri wa kuongea naye kuhusiana na hilo.
Bana, alafu Yanga kule ishu ya Crispin Ngushi vipi, imeisha?
Maisha kwa maana wamembakisha, kwa maana kumtoa.
Wamembakiza?
Anauliza ambayo umesikia nini?
Ya mwisho nilisikia anataka kutolewa kwa mkopo.
Unajua Ngushi ni swala la uongozi, bado wana imani naye kwa sababu bado hajatumika muda mrefu, alikuwa amekaa nje. Kwa hiyo wanatamani apate muda acheze, lakini kwa namna inavyoonekana sasa hivi kuna ugumu huo. Kwa hiyo kocha sio mtu ambaye amemweka kwenye mipango.
Kwa hiyo ni swala tu la mikataba kuona kama wanaweza kumtoa kwa makubaliano gani, lakini so far ni mchezaji ambaye kiukweli ana nafasi ngumu sana kwenye kikosi cha kwanza.
Bana, umetisha mwanangu.
Haya, asante.
Naam, huyo ni Kachero Abisai Steven akitujuza mengi kuhusiana na updates za usajili, dirisha hili la usajili likiwa wazi. Tutaendelea kuletea taarifa nyingine kemkem za usajili. Hii ni Khamsa TV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama ya kengele. Mimi ni Khalidi Msabaha, chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.